Papaa Robby, mutu ya Nzambe. It's G Music.
Kiburi cha uzima kinafanya watu wasahau Mungu. Mambo wanayofanya hayawezi hata kuelezeka. Wanafanya uovu, wanafanya uchafu, wanafanya kufuru nyingi. Wanafanya uovu, wanafanya uchafu, wanafanya kufuru nyingi. Wengine wanaona kuna haja ya kuabudu, eti wanasema wamejitosheleza. Kama ni mali ninazo, nitishike na nini?
Ajikwezaye mwenyewe atashushwa chini, bali ajishushaye atainuliwa milele.
Atashushwa chini, Atainuliwa milele.
Usikubali kabisa kujiinua wewe,
Usikubali. Nyenyekea kwa Bwana,
nyenyekea kwa Bwana atakuinua milele.
Yeah.
Ajikwezaye mwenyewe atashushwa chini, bali yeye ajishushaye atainuliwa milele.
Ajikwezaye atashushwa chini,
Usikubali kabisa kujiinua wewe,
Oh, mama, kwa Bwana.
nyenyekea kwa Bwana atakuinua milele.
Yeah. Hapo zamani za kale alikuwepo mtu mmoja tajiri sana, alijikusanyia chakula kwenye ghala lake, akaketi chini akaiambia, e nafsi yangu tulia, tulia kwa raha zako. Mungu akasema, umpumbavu wewe, usiku wa leo nitaichukua roho yako. Kama umebarikiwa, jua si kwa uweza wako. Wewe mtukuze Bwana, usijivune kwa mali zako. Wewe jishushe, jishushe, Bwana akuinue.
Ajikwezaye mwenyewe atashushwa chini, bali yeye ajishushaye atainuliwa milele.
Atashushwa chini,
Usikubali kabisa kujiinua wewe, nyenyekea kwa Bwana atakuinua milele.
kabisa mama, Yeah.
Ajikwezaye mwenyewe atashushwa chini, bali yeye ajishushaye atainuliwa milele.
Atashushwa chini,
Usikubali kabisa kujiinua wewe, nyenyekea kwa Bwana atakuinua milele.
kabisa nyenyekea kwa Bwana, kwa Bwana Nakushauri wewe ndugu yangu, kila ukionacho mbele yako kina mwisho wake. Usijione fahari, kesho utaviacha, jishushe. Walikuwepo wenye mali kuliko wewe, Sulemani na mali zake aliziacha, Nebukadneza na ufalme wake aliuacha. Unani wewe leo hii unajikweza? Nyenyekea kwa Bwana. Kama Ibrahimu alivyonyenyekea kwa Bwana akambariki, akamfanya baba mataifa, pia baba wa imani. Hakujigamba, hakujiinua kama wewe mwenzangu. Badilika, kiburi hakifai, nyenyekea kwa Bwana. Oh, nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea ndugu yangu, utainuliwa. Yeah, nyenyekea kwa Bwana Yesu.